Miili mitatu imepatikana kilomita 70 kutoka eneo la mkasa kando ya mto Muuoni katika kaunti ya Makueni. Watu hao watatu ni miongoni mwa watu saba waliosombwa na maji ya mafuriko Alhamis usiku. Juhudi za kuwatafuta wengine au kuwaokoa au kuwaopoa vilevile zinaendelea huku wengine wanne wakiwa hawajulikani waliko. Wakati huo huo, katika kaunti ya Tana River zaidi ya watu 100,000 wanakabiliwa na matatizo kutokana na mvua kubwa na mafuriko. Na waziri wa kawi Davis Chirchir ametoa tahadhari kwa wakazi kuhamia maeneo ya nyanda za juu kutokana na hofu ya athari ya mafuriko na labda maporomoko ya ardhi. Joseph Wakhungu ana taarifa kamili.
Mkasa ulikumba vijiji vya Kavuthu na Mutiambo katika kaunti ya Makueni, huku mvua kubwa ikiendelea kusababisha vifo na uharibifu nchini kote. Kwa zaidi ya saa 10 wakazi walipiga kambi kando ya kingo za mto Muoni wakisubiri kuopoa wenzao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Na kila kukicha matumaini ya kuwapata walio hai yanaendelea kudidimia. Na leo miili ya watatu kati ya saba waliosemekana kusombwa na mto huo uliokuwa umefurika ilionekana zaidi ya kilomita 70 kutoka mahali walipoonekana wakiwa hai. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti katika eneo la Nzaui, Timothy Tirop, juhudi za uokoaji bado zinaendelea.
Hii maji iko na nguvu na watu wakifanya mzaha nao angukie kwa hii mto, atajipata ameenda hata mbali, pengine hata atafika Athi River yenyewe. So ni vizuri wananchi waepukane na hii mito. Ikishanyesha lala ng'ambo ile, asubuhi yake fuka, lakini wasijaribu baada ya mvua kutokezea.
Walioshuhudia mkasa huo wanasema waathiriwa walisombwa na maji saa 4 jana usiku walipokuwa wakijaribu kuvuka mto huo.
Hiyo maji ilikuja safari moja hapa, wakafunikwa. Ile kufunikwa, tukakimbia na mto, tukakimbizana na wao, hatuwaoni, ni usiku na waonekani. Sasa ndio hali ikawa hivyo.
Wakati huo huo, zaidi ya familia 10,000 zimeripotiwa kuachwa bila makazi kufuatia mafuriko katika kaunti ya Tana River. Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana anasema wakazi hao wanahitaji sana misaada ya kibinadamu. Godana alisema wanahitaji chopa zisizopungua 2 ili kutoa misaada kwa vijiji ambavyo havifikiwi kwa urahisi baada ya barabara ya Garissa, Nairobi, Wayu, Ijara, Masalani, Asakone na Waldena kuharibiwa na mvua.
What we are now paying for emergencies, 32 million. That's what we have in the system. Even if we say we are expanding it, then it means the more we expand, we are exhausting. We cannot be able to react to anything after we exhaust. So probably now up to early December or up to December, we can be able to react to these situations.
Haya yanajiri huku waziri wa kawi Davis Chirchir akitoa tahadhari kwa wakazi wa eneo hilo kuhamia maeneo ya juu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba huenda hali hiyo ikawa mbaya zaidi. Joseph Wakhungu, Darubini.